Haya ni majina mengine ya Kiislamu maarufu ya kiume yenye tafsiri nzuri. Jina Abbas tafsiri yake ni simba. Jina Ahman tafsiri yake ni mtukufu au aliye mtukufu. Jina lingine ni Karim, tafsiri yake ni mkarimu, mtu mkarimu, mtu mwenye ukarimu. Jina lingine ni Mustafa. Hii tafsiri yake ni mtu aliyechaguliwa, mtu ambaye ameteuliwa. Jina lingine ni Nazir, tafsiri yake ni mfanano au kufanana na kitu, kufanania na kitu. Jina lingine ni Saad, tafsiri yake ni furaha, mtu mwenye furaha. Jina lingine ni Salim, tafsiri yake ni salama au salam. Jina lingine ni Tarik, tafsiri yake ni nyota ya asubuhi, nyota ya alfajiri. Ariz, tafsiri yake ni kiongozi au mtu anayeongoza watu. Arham, tafsiri yake ni mtu anayesamehe, mtu anayesamehe. Usman, tafsiri yake ni rafiki. Yahya, hili ni jina la nabii, Nabii Yahya. Mahir, tafsiri yake ni mtu mahiri kwenye kitu fulani au kwenye jambo fulani, mtu aliyebobea. Nayir, tafsiri yake ni mshindi au shujaa. Nea, Faisal, tafsiri yake ni anayehukumu. Irfan, tafsiri yake ni mwenye hekima, mwenye busara. Musab, tafsiri yake ni kiongozi. Hili jina pia ni Musa, tafsiri yake ni kiongozi. Shahyan, tafsiri yake ni anayestahili, anayestahili jambo zuri. Taj, tafsiri yake ni taj au crown. Tamim, tafsiri yake ni aliyekamilika. Subscribe kwa ajili ya kupata maana na tafsiri za majina mengine. Asante.